Dakika 10. Francis Mtinga, Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru Naibu Spika, nina dakika 10, dakika 5. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti hii, bajeti ya sekta ya kiuzalishaji. Nirudie kusema mimi ni muumini wa sekta hii na ni mdau. Kwa uzoefu wangu katika kamati ambazo nimetumika, napenda nirudie kusema kwamba tulipokuwa tumefika tukakubaliana bajeti inayotolewa au inayotengwa kwa wizara hii ni ndogo sana. Taasisi ya NARUCO tu tulikuwa tumependekeza kwa ushauri wa wataalamu, tukakubaliana kwamba walipaswa kupata bilioni 400 ili NARUCO iwe taasisi ya kufuga na iweze kusaidia watu wengine. Kwetu kuna msemo wanasema uendelevu wa ziwa Victoria. Uendelevu wa ziwa Victoria unategemea ziwa Ikimba. Obusinge bwa Rweru ni Ikimba. Shangaza naelewa. Nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuamua kwenda kupandikiza mbegu ziwa Ikimba kusudi Ikimba iweze kuiambukiza Rweru na kwa kulifunga lile ziwa kusudi pate samaki wa kweli. Lakini jambo la msingi, tukubali tuwe na mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji. Nataka niwaeleze, huwezi kutunza lile ziwa kwa operation, hakuna. Jifunze, narudia kulisema, nasikitika kulisema hili, jifunze Uganda, jifunze Uganda. Ndio maana viwanda vya samaki viko Uganda, viko kwetu. Nyie mnavua mayai, mayai huwezi kuyachakata kwenye kiwanda. Ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki tumezungumza katika vikao vilivyopita, na pongeza serikali, tumeanza. Hapa ndo tumeanza. Na ukiwauliza watu ambao wameshaanza wanasema it is highly profitable. Wanasema ukiwekeza milioni 1 unapata milioni 5. Mimi ni mtaalamu wa biashara, waziri wewe ni mchumi. Hakuna portfolio zinaweza kulipa namna hiyo. Lakini kwenye samaki concert wanakuambia 1 to 5 ndo profitability. Lakini mimi vizimba nilivyoahidiwa maeneo 5 ya maeneo 9 ya wilaya ya Muleba hatujapata kizimba. Sina matatizo na wewe, wagawie wengine, mimi utanigawa mwisho, silalamiki. Lakini jambo nataka kuwaeleza, wizara mbadilishe. Wananchi tunaowalenga kuwapa vizimba hawana uwezo wa kuandika michanganuo, hawawezi kuandika business plan. Hawa watu ndo mnawaita wavuvi haramu. Sasa huwezi kumwambia mvuvi haramu ufuge kwa vizimba, niandikie mchanganuo, alikwenda lini shule? Ina maana unawaalika wasiohusika waje kwenye shughuli, alafu hao waliokuwemo watabaki watazamaji. Itakuwa ni mapigano ambayo hayatakwisha. Mheshimiwa, nizungumzie mauzo nje. Sekta yoyote ya kizalishaji kwa Tanzania ni kuuza nje. Nasikitika, kuna kijana mmoja kwenye mtandao wa vijana alisema tuna ng'ombe wengi milioni 40, tunauza nje kiasi gani? Tunarudi pale pale kwamba government hatutoi pesa za kutosha kwa sekta hii, hizi opportunity hatuja exploit. Niliwahi kuwaeleza hapa kwamba eneo la Gafu lina potential ya dola bilioni 10 ya nyama, na Mheshimiwa Rais kupitia diplomasia ya uchumi amefungua masoko, umetuorodheshea, lakini hamna nyama ya kupeleka. Lakini pamoja na hiyo, hata uzalishaji wa nyama, nyama tunayozalisha haitutoshi, hatuwezi hata kuuza nje. Vile vile naona mwanga unakuja kwenye ufugaji wa samaki, mwanga unaokuja, lakini bado samaki tani unazofuga 130 bado hujafikia tani milioni 1.5 za Misri, hujafikia tani 600 za Nigeria. Kwa hiyo tunataka sisi wenye water board kubwa tuweze kuwatangulia wale watu wanaojifunza kutoka kwetu. Ningeomba ufugaji wa samaki na ufugaji wa ng'ombe, usimpe mtu kitaru kamwambie umpe akupe business plan. Hapana, wewe umwandikie business plan umpe. Hizo ndo terms and conditions za kwenda kufuga, au anafuga ng'ombe au anafuga wanyama. Nizungumzie swala la NARUCO. NARUCO hasa kwetu, nimshukuru Mheshimiwa Rais, tulipewa eneo letu, lakini kwa NARUCO nzima, Tanzania nzima, hawa watu muwaequip, wapeni mtaji wa kutosha. Mkishawapa mtaji wa kutosha, wale waliopewa vizimba moja, waliopewa vitaru wapewe muda mrefu. Huwezi kunipa kitaru kwa miaka 4, miaka 5, unaniambia nijenge josho.
Lifespan ya josho ni muda mrefu, lakini huwezi kwamba niende benki kukopa kung'oa visiki kwa ajili ya kufuga pale. Hakuna, mnachogawa. In fact, ngoja nikueleze Mheshimiwa Waziri, samahani na nyumbani isifike hii, wewe unawagawia watu misitu yenye visiki kama vya misitu ya Kongo, unamwambia afuge. Hawa ng'ombe wanakula nyasi. Kwa hiyo we have to change. Lakini watu wote wanaopewa vile vitaru wafuge, wasichunge. Lakini kufuga kunatokana na wewe muda unaowapa waweze kufanya kazi. Lakini kitu kingine cha pili, serikali lazima itusaidie kuleta mitamba. Mitamba inapatikana Namibia, inapatikana South Africa, inakwenda kwa bei nzuri. Serikali leteni ng'ombe mtupe, hatukimbii nchi hii kusudi sisi tuweze kufuga. Jimboni kwangu mimi kuna mradi wilaya ya Muleba wakopa ng'ombe ulipe maziwa. Wizara ya Kilimo na Ujasiria. Naomba Mheshimiwa Waziri, jasiria hilo, ninapokuambia mimi ni mdau, nimeingia gharama kwa kushirikiana na Bwana Ruvanda wa SUA Dodoma. Naleta malisho na panda kwa imani kwamba utaniona, utaleta ng'ombe kusudi watu waweze kuzalisha maziwa, tuweze kujenga dairy industry. Wa mkoa wa Kagera, investment inayoweza kulipa Kagera ni dairy industry. Unaweza kutengeneza dairy industry Kagera. Moja, tusaidie kwenye mbale, uniache kwenye malisho, malisho mimi nitayashughulikia. Wale uliwapa vitaru kwenye mgogoro wetu wa Rutoro ambao ulishaisha, uwahimize wachunge kwenye maeneo waliopewa. Lakini sio kuchunga tu, wafuge ili tuweze sisi wa Tanzania kufaidi matunda ya nchi yetu. Takwimu zenu za export, na nakupongeza kwa BBT ya Kagoma Ranch. BBT ya Kagoma Ranch nimefika, nimeiona, nimeona picha zake, ndivyo inavyopaswa kuwa. Lakini jambo la kuchekesha au kusikitisha, ninapokuwa kwetu nimekaa Muutwe, naona marori yamepakia ng'ombe kutoka yatokako kule kwenye ranchi zetu yanapelekwa nchi jirani. Siwezi kuitaja, mjomba asije akanipa radhi. Tunafuga sisi, tunanenepesha, mjomba anakwenda kuuza kwa fedha za kigeni. Na taarifa nilizonazo, wanunuzi wanatoka kule Gulf, wanaruka wanakuja pale, ng'ombe tulizofuga sisi wanakwenda kuchukua kirahisi. Ndio maana mauzo yako nje wewe yanaonekana ni madogo. Yani unachunga, yani unazima mpira anafunga mwingine, wewe unaambiwa assist, yule ndiye amefunga, anapewa golden shoe. Haiwezekani. Kwa hiyo machache, naomba kuunga mkono hoja tuongeze budget katika wizara hii.
Mheshimiwa Mtinga.